Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Nadhani bwana ametusanua kitu kipya kabisa ambacho tulikuwa watu wengi hatuna habari nacho, so ameamua kutusanua leo kwamba kinaenda kufanyika soon. Vile vile namuona hapa Hamisa Mobetto na amekuja kucomment hapa, comment ambayo Tanasha Donna kaijibu kwa namna yake mwenyewe.
Kumlove ya.
Unajua sasa hivi bwana, kila mmoja wanaitana majina tofauti tofauti ambayo mtu anapendelea kujiita au kuitwa.
Kuitwa ya.
Unajua, yani kuna majina ambayo mtu anajiita na mtu anaitwa.
Anaitwa.
Chidi Benz anasema yeye aliitwa Chuma.
Chuma.
Sio alijiita, aliitwa Chuma na jina likapita.
Aliitwa Chuma na jina likapita.
So alipomuona Rayvanny analinyemelea jina la Chuma, akamwambia dogo, uweze ukajua hilo jina lina mashetani gani?
Utakuja kupande kichwani
Mpaka mimi wakaniambia, wakaniamini, wakaniambia mimi naitwa Chuma. We.
Utakuja kupande kichwani udogo yangu upya kidogo, bado mtoto mdogo. Rayvanny ni mtoto mdogo, kila kifua chake kidogo, chuma chake kidogo. Najua napenda sana jamaa kana.
Kidege, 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 kidege. So kuna watu ambao wanajiita mfano Tembo alijiita,
Akitokea mtu mwingine naye akajiita tembo, tunasema wewe uongo, umemwiga Harmonize.
watasema wewe umemuiga, hamwezi ukajua mashetani ya tembo.
Ya yeye tembo, kwa sababu mwenzako anaenda kwenye vikao vya tembo, anakaa na tembo wenzake. Kuna mwingine anaita
Akaja akajiita Jeshi, lakini sasa hivi anasema wakaniita baada ya kuhangaika sana, pita mitihani za hapa na pale, fukuzwa BSS, nenda kule na kule.
jeshi sana. Kuna mwingine anajiita chui.
Yule anajiita Chui.
Chui. Yaani wale watu Simba.
Kuna mwingine alijiita Simba, lakini akaitwa Platinum. Yeye alijiita Diamond, akaongezewa Platnumz.
Akaongezewa platinum.
Unaona? Baadaye akajiongezea majina sasa, Chibude, Chibudenga, Simba kutoka mbuga ya Tandale.
Kudenga, mbuga ya Tandale,
Unajua zile, kuna watu wanajiita kama vile Mr. Blue anajiita Nyani, Nyani Zee.
zee. Ukimwibia jina atajiita nyoka refu.
Alikuwa anajiita Simba. Alikuwa anajiita Simba. Diamond akamwibia jina lake la Simba, akabadilisha akajiita Nyani Zee. Akasema mkichukua Nyani Zee nitajiita Joka Refu.
Bado wanyama ni wengi sana. Nyoka refu.
Unaona, so kila mmoja ana kwa Tanasha hili jina asivyo, najua ni mara ya pili anamuita Hamisa Mobetto.
Yeah, kabisa.
Kwa maana yake litakuja lipite.
Okay.
Hamisa Mobetto baby. So Tanasha ameposti moja kati ya picha kama ambavyo unaiona, akasema kwamba a visual concert experience, Tracy Bitonti.
Faransa hayo, si hatujui, unatuchanganya mama.
Yes, kwamba bwana kuna visual concert experience ambayo inaenda kufanyika soon. So baada ya kuandika hivyo Hamisa Mobetto akaja akasema baby love you so much.
Love you sana.
Tanasha Donna Oketch akasema Hamisa my Nutella pani cake.
Pancake. Love you 3 times.
I love you 3 times. Anasema kwamba my Nutella pancake.
Pancake. Maneno haya.
Unajua mara ya kwanza alimuita my lovely pancake.
Bila mwambiaga si egg nini nini?
Sijui alimwambia sijui nini egg.
Egg is can be all thought akasema.
Sijui nini egg. Unaona, so mwenzake mtu mmoja anamuita you are my pancake, lakini mwingine you are my egg.
My pancake. Yeah.
Manake wote wana thamani, unajua keki ukishidondosha chini haina thamani tena.
Yeah. Kabisa.
Yai ukishalidondosha chini ndio umelipasua tena.
Kwisha.
Kwa huyu mwingine you are my egg, lakini huyu anasema my Nutella pancake.
My Nutella pancake. Pancake. Kwa ni urafiki ambao unaonyesha kwamba ni watu ambao wanaishi kwa amani, peace na upendo wa hali ya juu.
Kweli.
Kwa sababu Tanasha akwambia yale ishapita. Hem, tu focus kwenye mambo mengine ya kazi, ya mafanikio, ya maendeleo zaidi.
Kweli, kweli, kweli. Kweli.
Sio tukae tunaanza kuongea mambo ya mwezi wa mwaka jana, mwaka juzi, si nini. Sasa hivi tu focus sasa hivi tulipoanzia, tuendelee mbele. Unaona kwa kama watakusana tena huko mbele, wanaishia pale na penyewe tunaendelea tena movie nyingine tena.
Tuendelee mbele. Sawa?
Umeona, lakini kwa sasa hivi naona Hamisa na Tanasha wako fresh sana. One day watakuja watembeleane hawa.
Kweli eh?
So baada ya kuandika hivi naona watu ni wengi ambao wanasema yeah, my Nutella pancake, this is a awesome. Wow, Tanasha, we love you so much. Mwingine anasema kwamba du, Tanasha, Nutella tena. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto queen, I love you so much. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto na sisi washamba wenye hatujui Nutella ni nini, tukae wapi? I say we are sorry. Kuna sasa kwamba hiyo ndio inaitwa utajua haujui. Utajua Haujui.
haujui. Nutella ni nini?
Nutella ni nini?
Hapo mwenyewe sijaelewa Nutella ni nini.
Unaweza kujua Nutella ni nini? Hebu kwani Nutella pancake? Mi nimejua tu maana pancake.
Lakini Nutella labda ni keki tamu sana.
Wacha hapa tunani tuangalie my Nutella. My Nutella pancake. Ngoja hapa tuone my Nutella. Si tunataka tu maana ya Nutella. Ndo shida.
Okay.
Nutella. Nutella pancake. Nutella pancake hapa. Najua bwana kuna vitu vingine ambavyo havidanganyi. Nutella stuffed pancake. Nutella stuffed pancake. Nutella sijui mi sasa tuandike labda meaning of Nutella.
Hiyo itakuwa tu ni makeki. Hizo ni keki tamu ambazo zimebebana.
Nutella. Nutella anasema pani P Nutella. Chocolate Nutella.
Hizo ni nice tu itakuwa ni nini? Hizo ni hiyo nani?
Nutella. Wacha hapa tuangalie. Nutella, it is Italian pronunciation. Kumbe ni tamko La Kiitaliano.
la Kiitaliano. Kwa sababu Yule si unajua ni Mtaliano wa Tanasha.
Nutella. Sasa unaweza hapo kwenda Nutella, inaitwa tena Nutella, sio Nutella. Inaitwa Nutella.
Nutella.
Nutella. Yaani lazima unywe maji kidogo, alafu sema Nutella.
Au lambe asali unaweza kutamka neno.
Alafu akasema kwamba is a brand of sweetened hazelnut cocoa spread.
Okay.
Anasema kwamba Nutella is manufactured by the Italian company Ferroli. Inaitwa Ferrero and was introduced in 1964. Kwa hiyo manake Nutella ni kitu fulani kitamu, brand of sweetened hazelnut cocoa spread.
Kwa maana yake ile hapo sema cupcake maana yake ni keki ambayo Imetengenezwa na haya hii cocoa, hazelnut cocoa.
Tamu. Yaani kwamba Nutella pancake maana yake ni pancake tamu, sweetened. Wanasema kwamba is a brand of sweetened hazelnut cocoa spread.
Okay.
Lakini ni Italian pronunciation.
Pronunciation, yeah.
Bwana, ushamba ni mzigo. Ushamba ni mzigo.
Lakini ndio hivyo tumebola, unajua together ni shule, unajifundisha mambo mengi
Ya hapa na pale ambayo yalikuwa uyajui.
Yeah.
Baada ya kusema hivyo bwana, naona hapa watu ni wengi ambao nadhani hata Hamisa Mobetto hajui Nutella maana yake nini. Nutella tunajua pancake. Ndio maana nikasema mimi najua pancake, ila sasa baada unajua English ni kitu cha kuunganisha.
Yeah.
So Nutella kwanza sio neno la Kiingereza. Kwa hiyo mimi niliposema tu Nutella, hii ni labda ni aina ya pancake.
ya mikate
Sio aina ya mikate. Sio aina, ni aina ya keki. Kwa Nutella pancake mimi nikajua ni keki fulani tu tamu nzuri. Na ni kweli niko sawa. So weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.